Nataka tu kusema kwamba Wanairinga nadhani sasa wanamuelewa mtu waliokuwa wamemchagua. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Wanairinga walikosea ni kuchagua mtu ambaye sio makini, hana sifa ya kuwa mbunge. Na ndio maana jana nimesikia sikia na mimi, unajua sisi ndio wananchi wenyewe. Sisi ndio wazalendo katika taifa hili. Moja ya sifa ya habari lazima uisikie habari yenyewe. Kwa hiyo tukasikia bwana na kikubwa juzi juzi hapa aliomba msamaha kwa mzee Kinana kwamba bwana mzee Kinana nisamee mimi bwana, niletoa habari za uongo na mimi mdomo wangu haujatulia, nikasogea na kimbelembele changu nikaenda kusema moja mbili tatu, nisamee mzee. Na sisi tuliofundwa wenye maadili na miko umesha, sio vibeko kama sio vibeko, wenye maadili. Na sisi tukasema mzee Kinana msamee ndugu yetu huyo mwana Iringa mwenzetu. Basi mzee akapokea ule msamaha na maisha akafanyaje? Tukajua kwamba huyu mtu mzima, alafu tukajua atakuwa amejirekebisha. Juzi tena katika pilika pilika zetu tukasikia tena kalopoka. Umeshanielewa bwana? Anasema oh, wale watu wakamlukia lukia, wakawa mheshimiwa wanamwambia unaifuatilia sana serikali. Hey! Sasa tukashtuka tukasema hey. Sasa tulipokwenda huko duniani huko hakuna mchungaji muongo. Duniani hakuna, wachungaji wote wana sifa ya uaminifu na maadili ya kichungaji. Sasa sisi Wanairinga tumepata mchungaji muongo. Sasa moja ya sifa mchungaji muongo ameshakebei watu, ameita mabeberu. Huyu huyu. Umeshania. Na leo jana mchungaji ameongea ongea, lakini Mheshimiwa Spika Ndugai ameweka mambo sawa. Mchungaji, kuwa na sifa basi, kuwa na waredi au uongozi. Au sio bwana? Kiongozi bora ni yule anayosimamia ukweli wake. Ukweli hufanya kiongozi bora aishi. Maadili ni miko. Bahati nzuri mimi nakujua na kufahamu na yako mengi. Nyamaza chutama. Hey, leo asubuhi mimi simuiti mbunge, namuita mtarajiwa muondokaji. Mtarajiwa muondokaji leo asubuhi naye karudisha. Oh, na mimi na yangu spika hivi. Kwanza ulimsema huyu, ulimsema huyu, kamsema kiongozi wa nchi. Huyu hana miko. Wananchi wa Iringa walikosea. Afai kibeko. Kibeko. Kibeko ndugu yangu, kibeko. Huyu bwana kibeko. Kibeko ni mtu ambaye hatulii kimbelembele. Umeshanielewa? Kibeko ni mtu ambaye hatulii. Ye kila sehemu, yani usomi wake haumsaidii. Ye kila sehemu anaona pa kuongea tu, pa kuongea ndio kibeko huyo. Huyo mtu kibeko. Kibeko. Kinini? Kibeko ndugu zangu. Wanairinga sasa hivi wametambua kwamba walichagua kibeko. Kwa hiyo Wanairinga sasa hivi wanahitaji kuchagua mtu fasaha. Wanahitaji kuchagua mtu ambaye analingana na mkoa wa Iringa na wenye sifa za Iringa. Jamani, tusisahau tunapozungumzia kumbukumbu za watemi, Iringa imo, nadhani ni kama mkoa wa kwanza wa pili kwa Mkwawa. Tukipata mtu kibeko atatuvuruga sana, mtu ambaye muongo asimamii maadili. Alafu cha kushangaza sasa, Mungu mkubwa sana. Ase, tunatakiwa tusali sana. Tuko nadhani tunaenda motoni. Tuko katika dunia motoni. Huyu kibeko juzi akatangaza anataka tena urais. Kibeko hajamaliza maendeleo ya bunge, anataka kuja kutupa maendeleo eti awe rais. Rais gani? Labda wa TFF. Rais labda wa vyuo. Labda wa TAFU, chama cha waigizaji. Rais wapi wa nchi? Rais wa nchi ni huyu John Pombe Magufuli. Na 2020 ni John Pombe Magufuli. Hawa wengine wote wanaotangaza takataka. Wewe rais anatangazia, kuna rais gani anatangazia urais kugombea kwenye online? Nitajie dunia nzima. Online kuna rais gani? Jamani, tusifanye mchezo na viatu vya urais. Hakuna binadamu ambaye sawa ana, yani, huyu rais kafanya vitu vikubwa sana. Leo kutoka hapa hadi Singida ni siku moja. Kutoka hapa hadi Musoma ni siku moja. Leo watu walikuwa wanayaona mabarabara ya juu na chini kwenye sinema. Leo nao wanaweka juu zinapita, chini zinapita. Treni juu inapita, chini zinapita. Stiglitz gauge, standard gauge. Anatokea kibeko kutoka Iringa anasema naye anataka urais. Kwanza haje kutokea rais mfupi vile anayotaka. Haje kutokea. Uongo wake hajaumaliza, bado anakebei watu. Anaita watu mabeberu wawekezaji. Huyu huyu amemsingizia mzee Kinana pale, na bahati nzuri tu wazee wenzake Kinana tukamwambia achana naye huyu. Wazee wenzake tulikaa na mzee Kinana tukamwambia mzee, hebu achana naye huyu. Kachanganyikiwa frustration.
Ndoa yako inakushinda, utaweza kweli kumiliki nchi? Ndoa yenyewe imetikiswa, utaweza kumiliki nchi? Aya, bado unashindana na spika. Spika anakuambia nakujua, hebu tulia, usiwe kibeko. Yeye anasema eti walimchukua Mheshimiwa Freeman wakamdunda dunda hivi. We, kuna majambazi gani hao? Wavamizi gani eti wanadili na miguu tu? Hawajakupiga juu, hawajakupiga shingoni, wamedili na miguu tu wakakudunda dunda. Wako jimu. Sasa ndio muone Kibeko ana matatizo. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwanza nimpe pole Mheshimiwa Freeman. Mwenyezi Mungu amjalie apone, arudi kwenye afya yake na arudi kama atawahi kwenye kuvunja bunge, arudi tumikia wananchi wake. Nimpe pole sana. Na naamini Mwenyezi Mungu atamsimamia. Lakini niwape pole na kile chama. Nakipa pole kwa kuwa mwenyekiti wao hatujui, lakini tunaambiwa mara hivi mara hivi mara hivi, tutapata tamko. Lakini tatu tumwambie kwamba Kibeko anajua jimbo la Iringa hana tena. Sasa asiage kwa chuki za spika, kwa chuki za wawekezaji, au sio bwana? Kwa kuwa uongo aliofanya ni mkubwa, kashadanganya kwa Kinana, kaja kadanganya kwa wananchi wa Iringa, na bado tena anataka kudanganya kwamba Mheshimiwa Mbowe kati anapigwa, wale walikuwa wanamwambia oya, tunakupiga hapa kwa sababu wewe unaisema sana serikali. Hivi nani ambaye hajachutama sasa hivi? Nitajie mtu ambaye hajachutama sasa hivi kuhusu serikali hii. Nani? Serikali haina mazoea sasa hivi. One against one, unapiga unadokonyoa kichwa. Ndio mfumo. Sasa yeye eti Kibeko anataka kuja kutuletea mfumo ovyo. Mimi nataka kuambia wana Iringa wote, Watanzania wote, siku hizi kwa hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, hatufi kama zamani. Siku hizi unakufa slow down. Huyu anakufa anatapatapa huku anapata kwikwi. Huyo ametenda mabaya sana kwenye uchungaji wake. Anataka urais, mara anasingizia mambo ya watu ya ovyo, mara anamsingizia mzee Kinana. Na juzi kwa kumalizia anatamka kwamba na anaudanganya umma wa Watanzania na anatuzalilisha Wanairinga wote hususan Wahehe kwa kutamka kwamba eti Freeman Mbowe alipigwa pigwa miguuni, huku watu wakitamka kwamba wewe unaisema sema serikali sana. Sasa tumeamini yupi? Kibeko ni mtu hatari sana. Narudia tena, huyu mtu ni Kibeko. Asanteni sana. Mimi maoni yangu ni hayo tu. Iringa ya kwangu, jimbo la kwangu, dakika yoyote Wanairinga, hata inaweza nisiwe mimi, inaweza nisiwe, lakini Iringa haiwezi kurudi mikononi kwa Chadema, mikononi kwa Msigwa. Iringa hairudi. Piga garagaza, ua, kata, funua kichwa, stand up, kila kitu. Iringa itarudi kwa wana CCM wake. Yeah. Watu wanaotangaza kugombea urais, watu wanaotangaza kugombea urais, urais huko aina nyingi nimesema. Lakini rais ambaye sisi wa Tanzania tumeridhia na makada wa Chama cha Mapinduzi tumeridhia, na sheria yetu inasema, Mheshimiwa Polepole ashasema kwamba ni miaka 10. Umeshanielewa? Ni John Pombe Magufuli. Inawezekana anataka kuwa rais wa mtaa. Wapo masera wanakuwaga rais wa mtaa. Hao wapeni kula zao. Masera rais wa mtaa wapeni. Inawezekana kuna mtu anataka kuwa rais wa TFF, au wapeni. Rais wa chama cha TAF, au wapeni. Umeshanielewa? Rais wa riadha mpeni. Rais wa boksi mpeni. Lakini rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni John Pombe Magufuli. Na wanaotangaza huko online, wanaotangaza huko kwenye matwitter, wanaotangaza kwamba naacha ubunge. Unajua mmoja wengine wanatapatapa kwamba wanaona sasa hivi ubunge haupati. Umeshanielewa? Anaona akigombania urais kwamba ubunge ni kutapatapa. Umeshanielewa? Ni kama mwanamke changu doa hivi. Unatapatapa. Umeshanielewa? Sasa wanaotangaza urais mimi nadhani wanajisumbua. Watanzania ni watu waelewa, Watanzania wana nguvu za kuelewa, Watanzania wanatambua Rais John Pombe Magufuli kafanya nini, kawekeza wapi. Tanzania leo hii tunazungumzia Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi, Tanzania ya ujasiriamali, Tanzania ya vijana kujikomboa kutoka mtaani, vijiweni mpaka kwenda kufanya kazi. Hii ndiyo Tanzania mpya ambayo John Pombe Magufuli anahitaji kupewa nafasi nyingine, sio hawa vikoba ambao wanakuja kutangaza urais kwenye online. Tusidanganyike, hawa watu wanatangaza urais kwenye online, na kama urais wa online upo, tuwapigie kura za nyingi wawe marais kwenye online, kwenye Twitter wapeni. Lakini kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni John Pombe Magufuli. Wengine tuwabeze, tuwabeze madodoki. Kazi la dodoki lenyewe ukilitia kwenye maji, maji yanafanyaje? Yanamwagika tu. Madodoki tuwabeze.
Carrymastory.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.